Siasa ni kuweka msimamo. Sabina amechagua atakuwa mtu wa William Ruto, aendelee pande ya William Ruto, naye sisi tutakuwa watu ya Rigathi Gachagua. Ile tu tunaomba wale mna support William Ruto, msipange vita, msipange askari, tuombeni kura kwa he, si hiyo ni sawa? Lakini pia ukikuja kuongea mambo ukisema wewe hutakuwa wa Rigathi Gachagua, tueleze juu watoto wanauliwa na wewe ni mama, mbona uongeagi mambo ya watoto kuuliwa? Pia unasemanga ukiwa nje, Wamunyoro, Wamunyoro, nyinyi, nyinyi, nyinyi. Kwa nini leo hujasema hiyo hapa? Kwa nini saa ile mko na rais ndio mnamdanganya? Si hapa ungekuja utetee yeye na useme vile ameweka stima, ametengeneza mabarabara. Kwa nini usemangi hiyo?
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, if we are meeting for the first time, please, I will just like to request you that take a moment. Please don't forget to click the subscribe button. And to our returning viewers, subscribers, thank you for the great work that you've done. We are at 20,000, something that is very much amazing, and I have to appreciate. Thank as I normally say that feedback is normally the key thing in any form of communication. I have to say thank you, thank you guys. God bless you. Asanteni sana for the growth. Actually, you can also see the kind of growth that we are having. Ikifika mwezi wa tatu ndo tutakuwa na mwaka moja, and as you can see we are at 20,000. So inamaanisha kwamba hapa mbele things are going to move on so well. Let us just keep on coming. Let us just keep on watching and subscribing. And I told you that tukifika 20,000 we start changing things. Kuna baadhi ya mambo ambayo ningependa tuanze kuyafanya as a community, especially kusaidia watu wa hapa na pale, but I'll let you know when we will start and where exactly are we going to start from. But that aside, fellow Kenyans, let me say this, that I think we are living in a generation, we are having a generation which lied to. First things first, we have to accept that internet never lies. Yesterday in the morning, you had Nelson Koech trying to apologize for the statement that he made, shooting to kill, right? You heard him very clearly that he's saying that that is not my, you know, that is not my nature. Maybe I said it out of anger, you know, out of, I don't know, I lacked control. But the Bible says that out of the abundance of the heart. So whatever is in your heart, that is what you're going to speak out. He cannot lie to us that he's apologizing. First of all, I ask a question. That now you are trained, you're saying that you're apologizing. Are you apologizing to the people that lost their lives, that died? Are you apologizing to their families? Are you apologizing to Kenyans that remained? Are you apologizing to the government? Or are you apologizing to their families? Because, you know, an apology must have a direction. It must have somewhere that it's directed to. You can't just wake up in the morning and say that, you know, I want to apologize. To who? Okay, why are you apologizing? You had said it, and anything that you've said that yenye imetoka nje cannot be returned, whether good or bad. So that is why inakuwa very much advisable that you need to be very careful with whatever comes out of your mouth, because chochote ambacho kinatoka ndani ya mdomo yako hakiwezi kikarudi. I want us to connect that with the, remember, on the same occasion or during the same season, William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, alitoka State House akaita press briefing, na actually alikuwa na State of the Nation address, and the president himself called Gen Zs, called the protesters, people who were protesting not because of maybe something wrong, but they were protesting because of the overtaxation. They were protesting because they wanted the government, William Ruto himself, to follow the constitution when he's making some of the bills, passing some of the bills. This is what the president said.
Experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Most regrettably, today's attack on Kenya's constitutional order has resulted in the loss of lives, also destruction of property and desecration of institutions and emblems of our sovereignty. Today's events mark a critical turning point on how we respond to grave threats to our national security. I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again at whatever cost. I thank our security officers who were on duty today for applying themselves to the best of their abilities in the defense of Kenya and its people. Accordingly, I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security and stability of our country. As the people of Kenya go to bed tonight, I give you my assurance that your security, that of your families and property remains my utmost priority. To the young people of Kenya, who I must thank for helping our country organize our democratic discourse around issues, I thank you and assure you that the conversation you have begun around pertinent issues of our nation will continue to inform our policy and governance decisions. As I promised on Sunday, this conversation will not be in vain. I will not only champion for the cause of issue-based, policy-oriented, and tribeless engagement on critical national issues, but also provide a framework for this conversation to be processed and its outcomes implemented. However, our national conversation on any subject matter must be conducted in a manner that respects and honors the foundational values upon which our nation is established. We have incurred as a nation today. It is possible that the criminals who rained terror on innocent people and attempted to challenge our law enforcement deployments are still determined to continue with their dangerous behavior. I assure the nation of the government's determination to fulfill its constitutional duty of protecting the people of Kenya against all forms of harm. I hereby put on notice the planners, financiers, orchestrators, and abettors of violence and anarchy that the security infrastructure established to protect our republic and its sovereignty will be deployed to secure the country and restore normalcy. It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, And the institutions established under our constitution and expect to go scot-free. We must isolate crime from democratic expression and separate criminals from people exercising the freedom of expression and divergent opinion. I shall continue to lead a government that is fully committed to maintaining the integrity of our state, promoting the unity of our nation, and enhancing the peace and security of all citizens and their livelihoods. I am bound under sacred constitutional mandate to respect, uphold, and defend the Constitution of Kenya, which declares that all sovereign power belongs to the people and that this power shall be exercised only in accordance with the Constitution. The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic. Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events. Thank you.
Aliwaita, imagine the president called the young people terrorists. Aliwaita terrorists kabisa. And then now tell me, which confidence is the president having, ama ametoa hiyo confidence wapi saa hii ya kusema kwamba ame rule out taxation? Where is that confidence coming from? Yenye hiyo kitambo alisema ya kwamba vijana ni wauaji, vijana ni wezi. Alafu leo juzi anasema kwamba ame rule out taxation. And while the Gen Zs were on the street fighting, telling him to reduce tax, he refused. Is it because we are barely 18 months to the elections? You know, I have to say this. We are 18 months to the elections, and that is why unaona mambo mingi sana yanafanyika. The second thing, Sabina Chege ameenda Murang'a, kulikuwa na matanga Murang'a. There's a burial in Murang'a, and what surprised me was that MP Ngogoyo amemconfront Sabina Chege kabisa. But right now uko na sisi hapa. Mbona sasa usiseme jinsi ambavyo William Ruto amejenga barabara, you know, jinsi ambavyo amefanya nini? Right now you're with us. It is only the moment that you are with William Ruto that is when you are saying, "Oh, rais umefanya, rais amefanya." But when you are not with the president, now when you are with your people, ukibaki na watu wako, ile wakati ambapo umebaki na watu wako, you are saying nothing. Like, hiyo wakati umebadilika ukawa bubu kabisa. Wewe ni bubu, wewe ni mtu mwingine bubu, bubu, bubu kabisa, kabisa, kabisa.
Njarie ũrĩa ũkũndehete gũkũ nĩ gũcakaya na family ya Mheshimiwa Jamleck Kamau. Okorwo ũgũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no sawa. Mheshimiwa Jamleck, we have walked a journey with you for a very long time. Kuma 2000, I guess in two. Na tũthiĩte handũ haraihu mũno na thabarĩ nene. Ũrĩa ingĩmwĩra, losing a mother is not easy. I lost my mother almost 10 years ago. And every time I go home, I feel like I've lost her now. Ũrĩa ingĩmũhoera is the peace of the Lord that surpasses all the understanding and the human understanding to be with you and your family. Mwendane, we never know about tomorrow. Tũtiũĩ nũ ũgakorwo ho ũmũthĩ kana rũciũ. Positions and powers are given by God. Toguo Kanini auga, niĩ na Kanini na Mheshimiwa Jamleck na ingĩ ndĩrona haha na Mheshimiwa Martha Karua, twageririe kwambatia mũthee kĩrĩma, tũkĩgũa, agĩcora kamũndũ na Ngai agĩtuo arĩ o Ngai. And we said we live to fight another day. I pray for everybody. Harĩa Ngai egũgũtwara, thiĩ ũrũgame ho. Niĩ Sabina, Ngai wakwa nake andũ arĩa harĩa ngũrũgama. Ngai witũ amũrathime na poleni sana Mheshimiwa Jamleck Kamau.
Asante sana, Mheshimiwa Sabina. At this time ndĩrenda gwĩta mũjumbe wa taũni, Honorable Ngogoyo, tafadhali tusikizane, tafadhali. Nawaomba. Nawaomba. Karibu sana, Ngogoyo.
Asante Mheshimiwa Munyoro, moderator. Your Excellency the Second Deputy President, Mheshimiwa Jamleck pamoja na familia yako, viongozi wale wote wamefika na watu wa Murang'a, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ngogoyo Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North, na nimeandamana na Second Deputy President Rigathi Gachagua kuja kusema pole kwa familia hii. Nimeandamana na Rigathi Gachagua. Na niseme mimi ni rafiki wa Jamleck. I knew Jamleck when he was the minister for Nairobi Metropolitan, kwa sababu Kajiado North at that time ilikuwa chini ya Nairobi Metropolitan, na kwa hivyo yeye alikuwa waziri wa miji midogo, county councils then, na alikuwa na project mahali inaitwa Ongata Rongai. That's where we first met. Baadaye mimi nimekuwa MCA kwa chama ya TNA, tulikuwa na yeye. And one time we had a by-election when Jubilee was very new to in 2015. After Nkaissery kutoka kiti, tukawa na by-election Kajiado Central and later on an MCA in Oloolua Ward. Na yeye ndiye alikuwa anatuongoza kwa hiyo campaign. So I came as a friend kusema pole kwa sababu ya kumpoteza mama yako. Na pia mimi nakuamini kama kiongozi, kwa hivyo nimekuja kama mtu ambaye ni rafiki yako. Mimi sitakuwa na mambo mengi, moderator. Lakini moderator, nimekutana na wewe sasa I think the second time. Na kila saa ukihubiri, sijui kama ni mimi unahubirianga sana ama ni sisi watu wale especially tunapenda Gachagua, mara mingi unatuguza roho, na asanti sana. Na moderator, ni vile tu sijui kama uko na kanisa ACC kule kwetu, ningekuwa member. Sababu nimeona Jamleck for the first time, hata ukiongea leo ninaona heshima ya kanisa iko juu sana. Unajua ni rafiki yangu na unajua tunakutananga mahali mingi. Lakini kitu moja that I want to single out is your humility, especially when you told us to come to church. You told us what is going to happen in the service. Na kwa sababu mimi sitaki kusema mambo mengi, nataka niweke heshima ya huyu mama. Lakini niseme tu kitu kimoja. Come rain, come shine. Siasa ni kuweka msimamo. Sabina amechagua atakuwa mtu wa William Ruto. Aendelee pande ya William Ruto. Naye sisi tutakuwa watu ya Rigathi Gachagua. Ile tu tunaomba wale mna support William Ruto, msipange vita, msipange askari, tuombeni kura kwa he. Si hiyo ni sawa? Lakini pia ukikuja kuongea mambo ukisema wewe hautakuwa wa Rigathi Gachagua, tueleze juu watoto wanauliwa na wewe ni mama, mbona uongeagi mambo ya watoto kuuliwa? Pia unasemanga ukiwa nje, Wamunyoro, Wamunyoro, nyinyi, nyinyi, nyinyi. Kwa nini leo hujasema hiyo hapa? Kwa nini saa ile mko na rais ndio mnamdanganya? Si hapa ungekuja utetee yeye na useme vile ameweka stima, ametengeneza mabarabara. Kwa nini usemangi hiyo?
You understand? So I really don't know what is going on. I really don't know. I've never understood what has been going on with these people. And mark you, I believe, personally, I personally believe that sometimes these things goes, sometimes hizi vitu huwa zinaenda sana. Like, unapata wanasiasa. So I saw hao wanawake hawanaga msimamo. Wanawake kabisa kabisa hawana msimamo. Kama kuna mwanamke ambaye ana msimamo ni mwanamke wa siasa. They don't have. Okay, let me ask a question. Watakuwa na msimamo saa ngapi? Na huo msimamo utakuwa wa nini? Na watakuwa wanatetea nani? Kwa sababu kila wakati wanatafuta pale ambapo wanaweza wakaingiza vichwa vyao. That is why you find out that they are like wave. Wanakuja, wanaenda. So Sabina Chege ameshindwa kabisa. And I asked, what is normally the role of these women leaders? Furthermore, Sabina Chege was not elected, right? He was nominated. Sabina Chege is a nominated MP. So you can imagine, you are nominated and then unaenda bado unaongea vibaya kuhusu watu wako instead of talking nice. Yes, I know that Rigathi Gachagua might have this notion of convincing people to join DCP, which is not right. Everybody has got a right to have a party, to have his or her own political party, the party that maybe they feel like they can benefit from. That is nice. Kila mtu lazima kuwe na party yake. But in as much as we are having a party, you really need to ask yourself questions. Like the first question that you need to ask yourself is this. This party that I have, what benefits do I get?
Senator Nyutu.
Thank you, Mheshimiwa Munyoro, our moderators in the House of Clergy, this family of Mama Jane, Your Excellency Rigathi Gachagua and your co-principals, the Honorable Fred Matiang'i, the Honorable Martha Karua, the Honorable Justin Muturi, waziri wetu Lee, naona waziri wa zamani Tuju, na nyote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kamunogire? Kigeithio ũcio ũngĩ mũnene geithio nĩ Jiunyu tu. Asante. Mimi naja hapa kusema pole kwa familia hii kwa sababu ya kumpoteza mama mpenzi, lakini nataka niwaambie kwamba mnafaa mshukuru Mungu kwa sababu amewapatia mama kwa miaka mingi, miaka 96. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Na mimi hata kama Jamu ametoka kidogo, nimeona kwamba mlibahatika mama yenu akawa ni mama amesoma, kwa sababu mimi mama yangu alisoma sana akafika class 1. Kwa hivyo huyu mama alisoma, na kwa sababu katika lugha ya Kikuyu hatuna msamiati wa kumuita a nurse, sote tunawaita madaktari, hata akiwa nurse tunasema ni daktari. Kwa hiyo kuma umuthi nditaga Jamu kimwana kia ndagĩtarĩ, tondu mamu wao akĩrĩ ndagĩtarĩ. Na kwa hivyo naona ndugu yangu ulibahatika, na wewe ni dynasty, manake the son of a nurse si hivi hivi tu. No wonder anajiita kabisa ka la, anasema ile kabisa, anasema kabisa kabisa kwa sababu he's the son of a nurse, mtoto wa daktari. Kwa hivyo mimi nashukuru pia kanisa kwa kuwa mama aliweza kupatia kanisa shamba ili pale pajengwe nyumba ya Bwana, na hiyo tunashukuru. Ndio maana Jamleck, nafikiria umebarikiwa wewe pamoja na wale ndugu zako, na Mungu aendelee kuwabariki. Mimi sina mengi, nimekuja tu kusema pole. Nikifikisha hapo, si nitakuwa niko salama, niko sawa? Ila niseme kwamba mimi ni muumini na nimeokoka, na ninajua kwamba amri 10 za Mwenyezi Mungu zilitolewa kila mtu. Hata Rais Ruto mwenyewe ni binadamu na ni lazima atii amri za Mwenyezi Mungu, zikiwemo usiue. Hiyo nimkumbushe sana. Na mimi nahubiri, can I preach, boy? Can I preach? Pili, kwamba usiibe. Na tunataka tukumbushe William Ruto hivyo. Tunaelewana? Na tatu, sitasema zote. Tatu, usiseme uongo, kwa sababu watu watajua hayo tu. Wandani wake naona wako hapa, waende wamwambie kwamba sisi Murang'a tunamkumbusha hizo amri tatu, hata kama hatakumbuka zingine. Mimi nimeshukuru sana moderator kwa neno ambalo ulitoa. And I liked particularly the way you called out hypocrisy. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. That is hypocrisy of the highest order, and we want to call him out and tell him Wakenya wajinga, kama alivyozoea kusema, waliisha. I refuse to agree with William Ruto when he says that when Rigathi Gachagua sits down with Martha Karua and Justin Muturi, kwamba huo ni ukabila. Lakini yeye akiita Gideon Moi anaunganisha nchi.
Sisi tafadhali asituletee unafiki, na hayo ndiyo tunayotaka kusema. Halafu mhubiri ukatuambia, moderator, drum major instinct. No mũkorwo mũtinamenya nĩkĩ kugaga. Drum major nĩ mũthigari ũrĩa kwaya-inĩ ya thigari akoragwo harĩa mbere agĩthiĩ ũguo agathiĩ ũguo na nowe wonekaga, endaga onekage orowe. Tunaelewana? And that is, I think it's a psychological problem with William Ruto. Nimeona jana akiwa kule Coast, hata ndiye ati anajifanya kama MC. Mimi mpaka nikaaibika sana. Ati anaita wale vijana, ati jina lako nani? Rais. Ndiye anawaita jina lako nani? Drum major instinct. He wants to be everywhere. And sorry, Lee, because I know you sit in his cabinet, but we pity you people. You are never given an opportunity to do your job. The guy does everything, micromanages you. We pity you, my brother, lakini Mungu atawasaidia tu. Mjikaze, Mungu wetu atakuja tu ili mpatiwe nafasi ya kufanya kazi zenu. Na mimi sikuja kusema siasa, lakini Sabina dada yangu, mimi nampenda sana. Amesema walijaribu kupandisha baba mlima, hawakuweza kukwea. Sasa Sabina, utajaribu tena kupandisha William Ruto na unajua bado hataweza kukwea. Dada yangu, jiunge hapa nasi ili isiwe kwamba wewe kazi yako ni kujaribu kufanya watu wakwee mlima ambao hawawezi kukwea. Karibu ujiunge nasi, tutetee jamii yetu, tutetee Kenya ili Kenya yetu iende mbele. Tondu mwana ũyũ nĩ mwana witũ na nĩtũmwendete. Ndegũkĩruta wĩra mũũru mũno. O gũtinda akĩambatia andũ makagwa hagecora tũmũndũ. Rĩu ningĩ akĩoya ũngĩ ningĩ ambatie. Nĩ ũkũnoga mũno mwana witũ. Nĩ ũkũnoga mũno mwana witũ. Kaba kũruta wĩra mũhũthũ. Kwa hivyo mimi nataka nifike hapo na niseme kwamba Rigathi Gachagua atakakotuambia tuelekee, wakisaidiana na Gathaitũ Mama Martha Karua na Justin B. Muturi, tutafuata njia ile. Fred Matiang'i, waziri wetu aliyefanya kazi vizuri sana, tafadhali muungane. Sisi yeyote atakayeondoka kwa United Opposition, tutajua huyo ni wa William Ruto na atakuwa anatuangusha. Niĩ ndikwenda kwaria mũno, no ingĩtĩkĩrĩkana no ndĩmwĩtĩre. Naweza kualika sasa ndugu yangu kutoka sehemu nyingine na ambaye alikuwa Secretary General wa Jubilee na akawa waziri wa Uhuru Muigai Kenyatta, he's no Honorable Raphael Tuju. Please come and address these people.
Asante sana.
Is there anything that I'm gaining from this party? That is number one. If there is nothing you're gaining from the party, then well, I don't think if there is any need of being in that party. Lakini kama unajua kwamba hii party nami najua kwamba mimi nitachaguliwa kupitia hii party, najua kwamba uchaguzi wangu upo, ni sawa, wewe endelea. Hamna mtu yote ambaye atakuja kukuambia kwamba wewe ondoka kwenye hii chama, wewe nenda kwa chama nyingine. Hamna. Nobody will force you to get out of your party to go to another party. That is one thing I know. You understand? So most of the time we do things, most of the times we talk about things that are hidden. But when now they are exposed, these politicians find it difficult to defend themselves. That is why I'm still saying that we have a chance. We as citizens, we as people, we as the people that are going to elect, we have a chance. Either re-elect this government so that they can continue oppressing us, or look for another option. I know a lot of people are saying that, okay, now tell us the option, whether the options are, but I don't want to support anybody. But we have people, we have politicians who want to become presidents. Wako wengi, Fred Ogola yupo, Matiang'i yupo, Kalonzo yupo, Maraga yupo, hao watu wako, Eugene yuko. These people are there. The only thing that we need to look at as citizens or as voters is who is going to do for us what is supposed to be done. Only that. Who is in a better position to give us what we require or what we want. Tukishapata hiyo, Well and good. But then, if we still, unajua the problem is if we can't know if we don't try. And at this time round, we don't want a trial and error thing. Tunataka kile kitu kiwe sure. We want to be sure with what we are going to do. If you're going to elect somebody, we have to be sure with that election that we're going to do. Hatutaki kubahatisha. No, hakuna kubahatisha. Anyway, fellow Kenyans, I would like to know what you think at the comment section, but please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me a comment at the comment section, tell me what you think and where exactly you are watching this video from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Big.